Si Mtume sasa mkatuambia na kuacheni kitabu na sunna zangu. Hasa kitabu cha Allah mimi sijui maana yake, naishiishi tu. Hasa hili jambo limesahaulika sana hili. Zile haki tatu zile, kujifunza kusoma, kuisoma na kuisoma sawa sawa, zinaongeleka zile, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea namna hiyo kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ummi, mtu ambaye Allah kampa akili asilimia 99 za akili zilizoshuka duniani, lakini ikamfunga katika kusoma, kwa sababu ya mtu atakayekuja baadaye akishindwa kusoma asiseme mimi siwezi kupata dini. Kamfanya Mtume sasa maskini vile vile, ili maskini aseme mimi siwezi kupata dini. Kamfanyisha kazi Mtume sasa na wanafiki, ili mtu asiye akakata wenzake sema mimi usimtaki usimtaki. A, unatakiwa ufanye kazi na wote. Maksadi ya Qur'ani maana kujua kusoma, unapata thawabu alif lam mim 30 hizo, lakini maksudio ni kujua Allah amesema nini. Kwa haya mambo mawili naomba masheke tuyachukue kwenye magereji, kwenye maviwanda, tupeleke elimu na vile vile tuwahimize watu kujua tafsiri ya Qur'an. Lakini tukija sasa katika hadithi, hadithi ziko namna mbili, ziko hadithi za fadhail na hadithi za masail. Hadithi za fadhail zinatupa hamu ya kufanya amali. Kwa hiyo kuna fadhail amali, kuna fadhail sadakat, kuna muntakab ahadith. Hizo sisi tujitahidi katika maeneo yetu yasomwe, ili mtu apate hamu. Maanake sisi binadamu ni watu wa tamaa, tukishaona faida tunafanya. Kwa hiyo mtu akishajua amali hii nikifanya napata hiki, anafanya. Kwa hiyo tutatia sisi shauku na raghba ya amali katika umma. Takuwa tayari inshallah.